Kwa sawa, wewe endelea. Simechora tu vizuri kitabu, ni kitabu cha nini hicho? Sasa hapo unaandika the table, the Ten Commandments, hapo unaandika the jar of manna. Ni muhimu sana. Hapo andika the table, the Ten Commandments. Amen. Tupigie Wangara makofi mazuri. Hapa hivi. Mtu mmoja, fanya haraka haraka. Haya, Karo, ndio weke ya pili pale the holy place. Ile inafuata. Kwa sawa, unataka dasta ama unataka nini? Maana watu wengi wanapenda Kiingereza, hapendi Kiswahili. Itaanza hivi morning service ya Kiingereza. Sio mkono anaandika Kiswahili. Si altar. Wewe mta altar. Andika tu neno moja tu. Tai inakuja Kiswahili. Tai. Endelea, ni si tatu peke yake. Amen. Tumpigie makofi mazuri. God bless you. Haya, upande ule. Fanya haraka, aidha nani hapo? Petro ama Biti. Aidha Biti ama nani hapo. Fanya haraka. Malizie hilo, hiyo ndio the easiest. Mbili tu. Wakati Wangara wanatusomea hizo vitu kwa Kiswahili. Sasa naona watu wengine wanaandika Kiingereza tu. Kiswahili katika hiyo Hebrews chapter 9 from verse 1 to. Amen. Tujipigie makofi mazuri. Hata kwa hiyo kusonga sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wameielewa vizuri na natamani Mungu akinisaidia katika kesha nitazihubiri zote hizi moja moja, ili ya kwamba watu waelewe kila ambacho Mungu alikuwa anasema. Lakini hiyo itakuja kesha. Kama ulikuwa muji kesha, wewe sahau, utakula kuna endelea na lilito. Hiyo ni kwa watu, najua hii ni kwa watu ambao wamekomaa.
Sasa kama hujakomaa hutaki kesha, hiyo utapata tu na pata tu hii inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa kesha tutaihubiri moja hadi nyingine, ndio maana tutaielewa vizuri kabisa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ni kwamba tayari tumeielewa hiyo table, na sasa ndio tutamalizia the Tabernacle of Moses, ili ya kwamba leo tukilia wakati mwingine, labda wiki tutakuwa tunaangalia the Tabernacle of David. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna tofauti between the Tabernacle of Moses and the Tabernacle of David. Kwa hivyo ni kwamba hapa tunazo hizo nini ambazo tulikuwa tunazungumzia hapa. Nashukuru wapendwa wamezitafuta mpaka wamezipata. Hizi zinaitwa lozi. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa katika kesha walizipata, hizi zinaitwa lozi ama zinaitwa kwa Kiingereza the almonds fruit, ambayo tunaizungumzia hapa hivi. Hii ni matunda ambayo taangalia hapo chora tu. Hiyo kama ni yangu hapa. Hapa kuna maua hapa. Vizuri, unapoangalia fimbo ya Haruni ina maua hapa. Na hiyo maua ni muhimu sana. Alafu kuna tunda. Kuna tunda hapa. Kwa hivyo katika ile tunda Mungu alikuwa na sababu ya kuiweka katika the holy of holies. Kwa sababu pale ndio mahali ambapo watu wanaponywa mioyo. Na ndio maana hii ina magonjwa, inaponya magonjwa 19. Wale ambao walikuja kesha tulielezea kila ugonjwa hadi mwingine. Bwana asifiwe. Yale magonjwa ambayo yanaponywa na hii inaitwa the almond fruit. Na kwa sababu tuko nazo hapa, ningependa unaweza kuonja kwa kula. Dada, hizo ni almond fruit. Twende huko kuonja. Kama ulionja kesha, si watu tu wengine wakule. Kama utakula tena. Nasema amen. Haya, chukua moja moja ikienda. Unaonja, hiyo ni almond fruit. Kama hujaijua, hiyo ni almond fruit. Hii inaitwa rose. Ndio tunaonja hiyo matunda. Tunaonja moja alafu kupeleka huko nyuma. Kwa hivyo hiyo ni matunda mazuri sana ambayo ina uponyaji wa magonjwa 19. Sitarudia yale magonjwa 19 ambayo tulielezea, lakini hiyo ndio maana Mungu alikuwa na sababu ya kuiweka hapa katika the Holy of Holies. Kwa hivyo ni kwamba haya yote naashiria kila ambacho kilikuwa kinatakikana katika maisha yetu, na ndio maana tukishaelewa hii tunajenga kutoka pale. Hata hiyo ambayo tulikuwa tunasema kwamba understanding the heart of God, it is all about worship. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alipomtoa Musa katika nchi ya Misri, alimwambia kwamba wapeleke wana wa Israeli ili ya kwamba wakaende kumwabudu Bwana. It was about worship. Kwa sababu kwa nini worship? Kwa sababu katika worship hapo ndipo naanza kumjua Mungu. Yaani usipojua yule unayemwabudu huwezi kumwabudu. Kwa hivyo ni kwamba katika worship tunaanza kuelewa na kumjua Mungu vizuri na kujua makusudi na mapenzi yake. Kwa hivyo worship ni muhimu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dini zetu zimefikia wapi? Ziko wapi? Mtu asije kakula zote zinangojea. Ndio mtu anaweza kuchukua akasema hivi zako tunakula peke yako. Hizi tulikuwa nataka wote wakule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yote hajapata. Nani Faith? Umekula? Ni tamu. Amen. Hayo niende sita mpa Asha tu. Takuwa nagawia kila mmoja. Na wageni wasije wakapewa kasema hiyo kanisa inauza uchawi. Unajua kuna mtu anaweza kasema hiyo kanisa inauza uchawi. Kwa sababu hajaelewa hii kitu. Sisi wanagani, unajua mtu mwingine mgeni hapa anaweza kwenda kwa sababu haelewi hata hiki kani hii kinaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo kanisa nilienda lakini wanauza uchawi.
Uchawi.
Wanauza uchawi. Sasa ni mtu akuta kwamba kwa hiyo kanisa ni uchawi wake. Kwa sababu sasa najua hakuelewa hata hakujua tulianza wapi. Sasa unakuta tu anapeleka kitu kingine ambacho hata sicho. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu, tashika hii tutawapa wale ambao wamefika. Kwa hivyo ni kwamba hii tukishaielewa hii sasa, ni kwamba inatujengea ile ambao tunatoka pale, kwa sababu ndio maana tulikuwa tunaangalia about the katika kesha tulikuwa tunaangalia about ni kwamba strategic planning, na tukawa tumesema kwamba Musa alikuwa ni mtu alimpenda sana Mungu. Unajua Musa alikuja hapa the Holy of Holies na akawa kukaa na Mungu kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Usiku na mchana. Lakini wakati Musa alitoka hapa na Ten Commandments, alienda akazibwaga chini. Alienda akazibwaga chini. Pa! Sasa ikabidi tena arudi tena. Tena another 40 days. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi na 40 days, alafu akapewa the Ten Commandments. Alipopewa the Ten Commandments, ni kwamba Musa akawa anaongoza, lakini Musa alikuwa na timu moja ngumu sana, watu ambao ni vichwa ngumu, watu ambao wasikii, walimkosesha Musa. Yaani hawa watu hawakufika nchi ya ahadi, na pia Musa mwenyewe, Musa, Aroni, nani, Miriam, wote hawakufika nchi ya ahadi. Watu walifika tu ahadi ni watu wawili, Caleb na Joshua. Bwana Yesu asifiwe, ambao walitoka nchi ya Misri. Kwa hivyo ni kwamba tukapata kwamba Musa kulikuwa na shida, hakutimiza yale maono ambao Mungu alikuwa amekusudia. Yaani wote waliangamia jangwani, kwa sababu unajua ukitaka vizuri unaangalia Mungu alimwambia nini, na ndio maana ni vizuri hata wakati una study unaangalia Mungu alimwambia nini kutokea mwanzo, ufanye nini. Je, umekamilisha kile ambacho Mungu alikwambia? Kama hujakamilisha, ni kwamba wewe bado sasa wewe ulifanya mchezo. Na unapata kwamba pia Joshua anapokuja, Joshua alikuwa na timu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Timu nzuri sana. Yaani walisema kwamba Joshua, kila tuambia sisi tutafanya. Acha tusome pale tunapoendelea. Ndio maana nisie pale msome leo. Tukufungue Joshua. Yaani Joshua alikuwa timu nzuri, ni kwamba alikuwa encouraged na Mungu. Ni kwamba Mungu alikuwa ana encourage from above na watu walikuwa na encourage from below. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa vizuri sana. Yaani wewe Mungu anakuencourage na watu wanakutia moyo. Alafu Joshua anakosa kutimiza kile Mungu alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anatimiza nusu. Na alikuwa na opportunity. Joshua hakupata shida. Alafu Joshua akimalizia, unajua anaambiaje watu? Anaambia watu, unajua mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Lakini nyinyi mchukue. Unajua Joshua aliambiwa angamize wale waamini wa miungu. Joshua hakumaliza, alafu akimaliza sasa anawaambia mimi nitamwabudu Mungu, lakini nyinyi mwangalie mtakaye mwabudu. Na sasa na yeye aliacha miungu. Unajua Joshua aliacha watu waabudu miungu. Wakanaani, Wayebusi, wa nini? Ilikuwa ni kazi ya Joshua kumaliza kila, si kama watu wananipata. Joshua hakumaliza watu, akawaacha. Sasa anapowaacha anasema kwamba wakawa ni mtego kwa wana wa Israeli. Ni kwamba Joshua anapomalizia, Joshua hata hana kiongozi ambaye anamwacha. Yeye ndiye alitayarishwa vizuri na Musa. Hata kama Musa hakufika nje ya ahadi, lakini alitayarisha vizuri Joshua. Bwana asifiwe. He prepared Joshua vizuri. Ni kwamba Joshua anapokuja, ni kwamba Joshua anakuja katika environment nzuri, yaani ya kutekeleza mambo ambayo Mungu amempa. Lakini the problem na Joshua ni kwamba Joshua haja kukamilisha, alifika kama nusu, anaacha land haijakuwa inakuwa occupied na wale manini na Joshua amekuwa mzee 110 years hajakamilisha. Na baadaye ni kwamba anapoacha wananchi kuacha uongozi, anapoacha uongozi hakuna, ni kwamba ukiingia kitabu cha Judges watu walipewa vile wanataka. Judges ilikuwa ukisoma Judges ndio utaona tu kuna vituko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anafanya vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba lakini ilikuwa problem ya Joshua ya kuacha the good leadership. Ndio maana sasa tunaangalia Raila he was a very good leader. Lakini Raila hakuacha mtu yote kwa kuweza kuendeleza ODM. Hata ODM itagawanyika vipande vipande. In just yani ni hapa muda tu kidogo ODM itakuwa na vipande vipande.
Vipande.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu he never left leaders, hakuacha watu ambao wangeweza kuendeleza ile kazi ambayo Mungu aliwapa. Kwa hivyo Joshua hakukuwa na plani vizuri, ni kwamba vile atakavyo iconquer the land ambayo anaingia utamalaki. Na ndio maana ni vizuri mpaka tuweze kuwa na strategic plan, ni kwamba Mungu ametupa this assignment, how can we, kwamba tufanye vipi ndio maana tunaweza kukamilisha. Ndio maana as we speak to the leaders, ni kwamba Mungu ametupa touch ni assignment wakati tumeanza mwaka, ni kwamba ni vizuri kustudy the assignment well. Ndio maana sasa ni kwamba unapo study the assignment ujue kwamba sasa you need the support of the team. Tunapanga timu vizuri na tunasema kwamba Mungu ametupa mambo haya na tunaweza kuyakamilisha vipi. It is a time of prayer na ni kwamba na consultation na team, na tunasema kwamba hapa ndio tunasoma. Ndio maana unahakikisha kwamba the assignment that God has given me ni kwamba mimi naenda kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yetu ulikuwa umesoma nini pale?
Yoshua 1:16 inasema, wakamjibu Yoshua akasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda. Kama vile tulivyomsaidia Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakaye iasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayoamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliamua. Na nasema kwamba sisi, mtu ambaye atakusikiza wewe Musa, tutadili na yeye. Yaani fikiria watu, hiyo timu ni kali sana ndugu. Nasema ule mtu ambaye atasikiza maneno yako, sisi timu tutadili na wewe. Tunaona hiyo ni nzuri sana dada. Ongoza watu kama hao. Hata wasemi kiongozi adili na yeye. Nasema ndugu, kama usikii kiongozi sitakushughulikia. Lazima kushughulikia, tutakuua. Lakini hivyo ndio wanasema, hamna leo ulisemaje pale? Wanasema tutakuua. Kama wewe utafuata maneno ya Musa ndani ya Joshua, tutakuua. Yaani ni uamuzi wa hali ya juu sana. Anasema sisi ni kila tutaambiwa na Joshua tutafanya. Ni kwamba na mahali atatutuma utaenda. Kwa hivyo Joshua alikuwa na timu nzuri. Ana very good team. Na hata ukisoma the old Joshua haupati ya watu walimsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo he had a very good team. Lakini kitu ambacho Joshua alilack the strategic plan how to accomplish kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Sasa hivi rudia, ngoja urudie mstari.
Yoshua 1:18 inasema, kila mtu atakaye iasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayoamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba yule mtu ambaye atakayekosa kusikiza. Kwa hivyo ni kwamba wote wanaamua, hakuna mtu amewalazimisha wafanye. Tuko pamoja? Hakuna mtu amewaambia ndugu, hapana, wenyewe wameamua. Yaani wameamua wenyewe kwamba sisi tumemsikiza Joshua, sisi ni kwamba tafanya yale Joshua atakao. Wanaambia Joshua, na wewe uwe na moyo mkuu na moyo wa ushujaa. Na unajua kila ambao wanaweza kufanya, lazima waue wale watu ndio waoccupy the land. Na ndio maana nini katika safari yetu ya nini ya hii mpendwa, it is not blue na nini, hapana, ni kwamba mahali tunataka twende, it is being occupied by somebody. Ni kwamba kwa hivyo ni vita katika safari yetu, ni vita, ndio maana tunaweza kuoccupy pale ambapo Mungu anataka tuoccupy. Kwa hivyo ukilala tu, Mungu anaacha, kwa sababu Mungu anataka watu ambao wanaamua, wanasema sisi lazima twende. Ni kwamba lazima twende tu occupy that land. Ni kwamba na ndio maana Joshua alitaja, na by the way Mungu alimwambia Joshua, hadi mahali utakanyaga mimi nitakupa. Hadi ukikanyaga tu hapo mahali mimi nakupa. Just imagine that promise. Ilikuwa iko mambo mengi, ukanyage tu hiyo nchi mimi nakupa. Dada, Joshua anaambiwa ukanyage tu, alafu unakosa kukanyaga. Ndugu, uliambiwa kanyaga, ukikanyaga tu hii nchi, Yesu, ukikanyaga tu hiyo nchi mimi nakupa. Alafu wewe unakosa kukanyaga hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia kwamba mimi nitakulinda, hadi nitakulinda, hakuna mtu atakayekugusa. And just the promise of God. Na ndio maana vizuri sana kwamba tuelewe what is God saying.
Ni kwamba the promises, anasema wewe hakuna mtu atakugusa. Ni kwamba na Mungu anaposema hakuna mtu atakugusa, hakuna mtu atakugusa. Kwa hivyo wewe una fight ukijua kwamba mimi hakuna mtu atanigusa mpaka nikamilishe yale ambayo Mungu amesema, kwa sababu Mungu ameahidi, hiyo ni ahadi. Unajua wakati mwingine we fail to understand the promises of God in His word. Ni kwamba unakuta kwamba hata kuta kwamba Mungu amesema atakuponya, lakini wewe uamini the promise of God. Lakini wakati tunaweza kusimama na the promises of God in our life, unajua kila ambacho tumekisikia Mungu anasema, tunakanyaga na nguvu tukijua kwamba God said he will protect us. Mungu alimwambia Joshua ni kwamba mimi nitakulinda, alafu na kwamba mimi kila mahali uendapo nitakuwa pamoja na wewe. Just imagine, ni kwamba unajua mimi niko pamoja na Mungu. Hata hiyo promise imeahidiwa kabisa, kila mahali utakapoenda niko pamoja na wewe. Ama watu waamini Yesu ako pamoja na wao. Usimsalimie jirani yako, mwambie Yesu ako pamoja na wewe kweli. Kwa sababu saa zingine tunaishi maisha ya uoga sana, yaani tunaishi na uoga mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Ndio maana haitakiwi tuogope chochote. Ni kwamba wakati Mungu anapotuahidia, ni kwamba tunajua kwamba Mungu atasimama pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaangalia mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alipoanza huduma yake, alipoambiwa hivi, ni kwamba he had a plan and in 11 years alikuwa amekamilisha hiyo kazi, kwa sababu alisema ni kwamba nitafanya from A to point B, nitafanya from point B to point C, alafu from point C to point D. Ni kwamba within 11 years ni kwamba alikuwa ametangaza injili katika Europe na Asia. Hata si tu ni Israel, alienda hizo vitu nasikia Ephesians ni nini kwamba ziko Asia na Europe. Kwa hivyo ni kwamba anaangalia, anaweka the strategic plan of the two continents. Anataka ingie Europe, anataka ingie Asia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kwa hivyo walienda kaa chini wakapanga, wakasema ndugu, hii kitu nataka tukitaka namna hii. Na ni kwamba anapotaka hiyo kitu hataki kuchelewesha muda. Unajua kwa sababu kwa nini unazunguka hatuna muda? Kwa sababu ndugu hauna plan. Na ndio maana inakupa hata hauna bidii, unalala mpaka saa 4, unafanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu you don't have a plan. But when somebody has a vision and he has a plan, hakuna kulala, kwa sababu ukilala siku imeenda. Na sasa ni kwamba siku kama imeenda, ni kwamba unajua ni kwamba hapa mambo haitaenda vizuri. Ndio maana Paul had a plan na he had a vision. Anasema kwamba mimi takana nikamilishe mambo fulani kwa wakati fulani, na ndio maana mpaka inafanya hiyo inakuwa na malengo. Yaani wakiabudu hawaabudu tu. Unajua wakati huu kwamba tukiingia katika worship tunaabudu tu alafu tuende nyumbani. Paul si mambo ya kuabudu tuende nyumbani, anaabudu akiwa na malengo. Wanataka Mungu awasaidie, wajue Mungu tutafanyaje hii kazi, tutaenda wapi, tutanini wapi. Kwa hivyo ni kwamba anaabudu akiwa na malengo, na ndio maana ushirika si kukaa katika ushirika, lakini ushirika ambao una malengo. Ni kwamba ndugu, tunaenda wapi? Mungu anasema tufanye nini? Anataka tufanye vipi? Bwana Yesu asifiwe. It is very important. Na ndio maana ni vizuri as a church tunakuwa na malengo mazuri, ni kwamba ili Mungu aweze kukamilisha yale ambayo anakusudia kutenda katika maisha yetu, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakaa tunasinzia, tunakaa tunafikiria wakati tunakungojea. Na ndio maana ni vizuri, nilikuwa naongea about ni kwamba kuhusu how we can move from our business zetu kutoka katika hali ya employment mpaka katika hali ya investment. It is very important kwa sababu unajua watu wengine hawakujua Paul alifanyaje kazi. Huwezi kuhubiri Europe yote kama unataka kazi yako asubuhi saa 12 kwa kazi mpaka saa 12 jioni, unless unatumia muujiza. Unafikiri Paul alitumiaga simu kuhubiri? Simgeukie jirani yako mwambie, unafikiri Paul alitumia simu kuhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua anaposema Paul alifanya kazi, mpaka uanze kufikiria alifanyaje kazi. Utawezaje kwenda Europe yote na ili hali Mungu unafanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuwe na strategy.
Ni kwamba nitafanyaje hili? Ni kwamba ndio maana niweze kufikia hii Europe yote na Asia, kwa sababu Asia ilihubiriwa na Europe. Those are two continents ambazo zilihubiriwa na Paul. Na ni kwamba kwa hivyo Paul aliweza kujenga, alianza akasema kwamba mimi natoka katika, mimi kwanza sitaki nikose kazi. Ndio ilikuwa ni jambo la kwanza. Yaani katika Mkristo yote nataka uwe kwamba wewe hauna kazi. Takana kwamba kuwa na shughuli ambayo unafanya, kwa sababu usipokuwa na shughuli ni kwamba itakuwa vigumu sana kusoma, kwa sababu injili inahitaji watu ambao wako na pesa. Si kama tuko pamoja? Niliwaambia hatutaki mambo ya Lazaro. Tunaenda kwa tajiri kutagia makombo. Mimi sitaki nini kama Lazaro kabisa katika maisha yangu. Ati nende kwa tajiri ndugu, nangojea makombo yakianguka chini, ati niokote, ati nikule. Kwani hiyo ni maisha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mama Linda, wewe ati Biblia kuandika tu unaenda kwa tajiri unakulanga makombo, alafu kaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So mgeukie jirani yako mwambie hatutaki injili kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunategemea pia unalenganga wapi? Unajua unaweza kujifananisha na Lazaro na si pia mbaya. Hadi ukae kama Lazaro kula kula makombo makombo dunia hii, wewe kula tu. Lakini kuna watu wengine hawakula makombo. Si kama tuko pamoja? Kuna watu walileta change, they brought change. Na ndio maana our mentality mpaka ichange. Ni kwamba nasema hapana, sisi si watu wa makombo. Alifika kwa tajiri tunakula tu makombo tu. Ati ndio unajua ukafika mbinguni tu. Mbinguni ya ticket kuingia mbinguni, it is about salvation. Ni kwamba ukiwa na ticket ya kuingia mbinguni hauna shida kabisa. Ni kwamba na hata wakati huu ukiokoka na usifanye chochote pia kuingia mbinguni utaingia. Lakini utaingia mbinguni bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekuleta duniani kwa sababu ya kuleta utofauti, ili hali ni kwamba wewe ukae duniani tu baadaye utoke tu. Ndio maana sasa tunasema hatutaki kuingia mbinguni, lakini tunataka tuingie mbinguni tukiwa na impact in this earth. Ni kwamba tumekuwa na impact, tumepata kwamba tumesababisha mambo imetendeka. Na ndio maana tunasema kwamba tukitoka duniani, kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawaaminia kazi, ni kwamba anawaaminia wafanye kazi ya Mungu, ni kwamba mpaka wakitoka dunia hii wanajua kwamba wametingisha ufalme, na ni kwamba wanapoenda kule watapewa taji ambayo watakaa nayo milele na milele. Unajua Mungu anapozungumzia habari ya taji, hata na saizi watu wakipewa vyeo kama katika serikali ambayo tuko nao, ni kwamba zote ni watu, lakini vile Ruto anaishi na wewe vile unaishi tofauti. Si kila mmoja anatamani aishi kama Ruto, ama anatamani ukaishi kama mtu anaishi kwa Ruto. Dada, saizi mtu akikwambia uishi kama rais na uishi kama Ruto, utakaa? Huwezi kubali uishi kama Ruto. Ama rais unataka kama Ruto. Maji na asiwe sijui nini. Kila mtu anatamani aishi kama Ruto. Ni kwamba barabara nzuri, magari mazuri, nini nzuri, na hiyo ni kwamba italetwa kwa sababu ya taji. Ni kwamba katika mbinguni kitu ambacho kitakao differentiate ni kwamba wote wako mbinguni, kwa sababu sote tukiwa kwamba tuko hapa tutaingia mbinguni, bora tumeokoka. Lakini mbinguni sasa tutakuwa na watu tutapewa taji, na taji zitakuwa zinang'aa, zingine kwa hivyo na hiyo tutaishi nao milele. Na kile ni kutamani ya kwamba kupata taji, kwa sababu kama ingekuwa ni jambo la kuridhi tu, ni kwamba hata wapendwa wengine wangekubali wa kuuawa, ati ni wawe tu, ah, siwezi kuuawa mimi. Lakini wapendwa, kwa sababu ya kujua ni jambo gani walikuwa wanalilenga, walikuwa na kufa kwa sababu ya taji, si kwa sababu ya wokovu. Wote walikuwa wameokoka, wanafunzi wote walikuwa wameokoka. Kwa hivyo wamekaa tu wangojea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliona hapana, hatuwezi ngojea mbinguni, ni kama mpaka tuwe na impact in this world. Na ndio maana sisi tamani ni kwamba tukapate kupewa taji, ni kwamba kwa sababu taji itakuwa ya muhimu sana mbinguni, kwa sababu hapa duniani tuko tu kwa muda. Na ndio maana vizuri tutamani ya kwamba tuwe tunafanya kazi, tukasema kwamba ili ya kwamba wewe ukapate kunini, kwamba kusiwe na mtu yote ambaye anakaa tu hana kazi. Ni kwamba takana kila mmoja wetu kuwa kuna shughuli ambayo tunafanya. Na tunasema kwamba stage ya pili ni kwamba ni Kwa sababu ukiajiriwa uko under somebody, uko under sheria, uko under nini. Kwa hiyo kumbe ni kwamba ukiwa hapo ni kwamba wewe ukiwa kwamba bado haujafikia kile kiwango Mungu anataka. Tukasema kwamba hapo pengine namba 3 unakuwa na kazi yako, unakuwa na kazi yako ambayo unaiendeleza. Ni kwamba pia hiyo ni hatua ya tatu, lakini bado hujafikia mahali ambapo Mungu angependa tukapate kuwa. Lakini stage ya nne ni kwamba ni wakati ambapo hiyo kazi ambayo umepewa au hizo shughuli ambazo uko nazo ni kwamba zinaanza kukusimamia zenyewe. Yaani wewe uko tu unaweza keti tu hapa, lakini pale wewe unapata pesa. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio nzuri ambayo Mungu anataka tuelekeze pale. Kwa hiyo unakuta kwamba Paul alikuwa ni anainua alikuwa ni kulikuwa za tengeneza, lakini ina strategy ni kwamba mimi nataka nihubiri, nataka niende kuombaomba watu. Nikisema sijui ndugu nini, sijui saidia, sijui fanya nini, hapana. Iwe nimeweka mikakati vizuri, ni kwamba ili nikienda bado ni kwamba kuna pesa ambazo zinakuja nyuma tu. Ni kwamba nikitaka kwenda mahali sihitaji ya kwamba nikapata kuomba watu fare, sijui nikapata kushukuru nini nini. Hapana, mimi natoka na naenda mahali ambapo Mungu anataka niwe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio hali nzuri sana kuwa financially stable. Na ndio maana mpaka pia tunalenga kule na tunalenga watu wetu wakaweza kufikia pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo it is very important. Kwa sababu unajua hata sisi wenyewe ambao tunaajiriwa ni kwamba saa zingine ambao kama tunaajiri hatuna mambo ya Mungu ndani yake. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba nilikuwa na share na familia ya ndugu yetu Moses. Kama kusema kwamba hawa sasa wameanza saluni. Wameanza saluni yao. Ndugu yetu amekuwa employed, mke wake ameanza saluni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba ile saluni ni kwamba itakana iwe na kingdom minded katika moyo wa ndugu yetu nani Moses na mke wake. It is not about saluni kwa sababu kama biashara. Hapana. Ni kwamba kwa sababu kufanya biashara ni kwamba unaleta more damage kwa sababu unaajiri watu ambao unawakwamisha wasiende katika ibada. Na hiyo hakuna kitu ambacho tutakuwa tunafanya kwa sababu ni kwamba tunahitaji kama tunaajiriwa, kama tunaajiri watu. Na ndio maana sasa kama vile ndugu wetu kwa sababu mpaka tuwe tunaanza kufikiria mbele ni kwamba tutafanyaje katika the kingdom of God. Na ndio maana kama vile ndugu wetu, wacha nichukue mfano wa ndugu wetu. Ndugu, naruhusu mfano wako, si ndio? Si ndio nimefungua biashara yako na maono mazuri. Wacha tutumie ndugu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amefungua saluni, mke wake amefungua saluni. Na mzuri sana kwa saluni, katika saluni yake pale. Ni kwamba kwa hivyo tunapeana target ya kwamba in 2 years time, in 2 years time ni kwamba atakuwa na saluni nyingine. Lakini saluni katika kuilenga ni kwamba analenga ya kwamba ajiri watu wawili katika ile saluni. Ni kwamba ili hawa watu wawili wapate time ya ushirika. Ni kwamba huyu akienda ushirika mchana, huyu ataenda jioni. Ni kwamba kuna ushirika wa saa 9, kuna ushirika wa saa 11. Kwa hivyo ni kwamba hawa wata exchange. Ni kwamba huyu akimaliza huyu anarudi, na huyu akimaliza huyu anarudi. Anachinja ya kwamba tunapokuwa pale ni kwamba sisi tunakuwa ni taa. Ni kwamba watu wote ambao watakuja hapa takana jambo la kwanza wamuone Kristo. Kwa hivyo ni kwamba anachukua watu wawili hapa ambao ni salonist, ambao wamejifundisha vizuri, wameenda training, kwa sababu hataki watu wa kupambana. Ni kwamba anataka watu ambao kuna training na watu ambao wamejifundisha vizuri, anawaajiri watu wawili, lakini wapendwa hapa kanisani. Kwa hivyo anaanza kuwa employer with a kingdom mindedness. Si kwamba biashara ya kupata profit. Kwa analenga kwamba nikipata hawa wawili ni kwamba Mungu atanisaidia, ni kwamba ionyeshe the values of God. Jambo la kwanza, attendance katika ibada. Bwana asifiwe. Hataki wakose ibada. Hiyo ndani yake ya kwamba watu wangu watakao waajiri ni kwamba Mungu nisaidie wasikose ibada, wasikose ushirika. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba saluni yangu iwe ni mahali ambapo Mungu atatukuzwa. Ni kwamba wale wote watakaokuja katika ile saluni ni kwamba at least wamuone Kristo. Nyimbo ambazo zinachezwa kama kuna kazi zinachezwa ni kwamba ni gospel throughout from morning to evening is a gospel. Bwana asifiwe. Watu wakija kuhudumiwa Ni kwamba at least they show love of God. Hata kama mtu anakuja na kichwa, ni kwamba they wana spread the gospel. Ni kwamba kwa hivyo hiyo ni ile malengo yake, ni kwamba kila jambo linapofanyika hapa, it is not just a business, lakini it is about ni kwamba kulenga the kingdom of God. Ni kwamba jambo la tatu anasema kwamba nataka watu wangu ambao wanakuja hapa, ni kwamba nikawafundisha pia kutoa, kwa sababu wakitoa ufalme wa Mungu kazi zao zitaendelea, na ni kwamba pia ni kwamba kazi yako itaendelea kwa sababu itakuwa blessed by God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenyewe kwa sababu anatoa, ni kwamba anatamani wale anakuja nao pia watoe, na ndio maana anasema kwamba sasa anawafikia, anawajenga, that is maturity, anaona udhaifu uko wapi, ni mahali gani ambapo wafu wanashindwa, familia zao zinaendelea vipi. Kwa hivyo mtu anakuja anakuwa tu, si is not an employer, lakini kwamba yeye anapata kuendeleza the kingdom of God na those four things katika in mind. Ni kwamba my business nataka kwamba Mungu akinisaidia itakuwa ni kingdom founded, na kwamba within 2 years Mungu amefungua saluni, within 10 years ndugu yetu ana saluni tano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa moja ndugu, sitopaka vizuri. Unajua mimi nataka nitembee na ndugu, tutakuwa naonyesha kama mfano na yeye. Kwa wale ambao tutakuwa naye 20 years to come. Kila mtu anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa saluni yake within 2 years, kama tutafungua in 2 years, tutarudi katika tembo, ndugu, kitu gani kilifanyika? Kwa sababu already wanajua wewe ni kwamba akifikia ndugu saizi sasa kuna 30 years, tena kwamba akifika 50 years tayari ndugu yetu ametenda, kwa sababu tukimaliza hiyo within 10 years ana saluni tano, na saluni zote ni kwamba iko manage vizuri, hao watu ambao wameajiriwa wameokoka wote, ni kwamba na wote ambao wameajiriwa ni kwamba wanaattend ibada, wanaattend ushirika, wanatoa, wanakuwa mature. Na ndio maana kwamba this is how church now the environment na change. Kwa hivyo ni kwamba ndugu anaonyesha upendo wake kwao, kwa sababu yeye anawalea kama kweli kwamba they are employer, yeye ni employer, lakini pia anawalea katika mambo ya Mungu. Na ndio maana kwa sababu 10 years ikikuja ni kwamba atakuwa na 10, atakuwa na five saloon, ni kwamba hiyo miaka mingine atakuwa anafungua kila mwaka, anafungua saluni yake hadi saluni moja na ongeza. Kwa hivyo in 20 years to time to come, ndugu akiwa na 50 years, aidha kwa 30, akiwa na 50, Bwana Yesu asifiwe, ana 15 saloon na zote zinamtukuza Mungu, zote zina wapendwa ambao they love God, they live. Kwa hivyo ni kwamba sasa ndugu ana withdraw katika kazi, anatoka kule kazini aingia katika ministry full time. Ni kwamba na mke wake pia hakui sasa anafanya kwa duka moja, sasa ni kwamba anaanza kuwa ni supervisor kwa zile saluni zingine 15, kwa sababu saluni ni 15. Ni kwamba ndugu yetu anafungua duka la cosmetics la kuchukua sasa, ni kwamba kuleta zile madawa, kwa sababu saluni zake ni nyingi, hata zilizo tu peke yake sasa zitakulia madawa, so ni zile ile maneno ya nywele, sio za nywele zote, kwa sababu unazijua. Ndio ukishafungua saluni nyingi, at least unaelewa ni kwamba habari ya hii saluni kwamba utakuwa vipi. Kwa hivyo unakuta kwamba within 20 years ndugu yetu ana saluni 15, ni kwamba na profit ya alengi sana profit, kila mara analenga is about the kingdom. Na ndio maana ikifikia 50 years ni kwamba atakana at least ni kwamba hata kama kila saluni ampe 5,000, this is an issue. Lakini an issue ni kwamba anataka kuendeleza the kingdom of God. Hiyo ndio moyo wake. Ni kwamba anapotoka duniani, it is not about ghorofa tano nilijenga, lakini I built, nilijenga watu 10, nilijenga watu 30 na familia zao, na nawachia kiwango kwamba wale wanaokuja anataka na wao pia waendeleze kazi ile. Ni kwamba mmoja anapotoka na mbariki, anamwambia ni kwamba vile atakavyoendeleza kazi yake, si kwamba anakwambia tu wafanyikazi na wale wa saluni, hapana. Anawaambia ujuzi pia, anawaonyesha jinsi ya kufungua masaluni zao. Mombasa ni kubwa na hata nje ya Mombasa ni nyingi. Ni kwamba inaanza kuungana katika kibiashara, we complement one another. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba anakuwa ni employer, na ni kwamba anapokuwa ni employer, ni kwamba anajua kwamba mimi naendeleza the kingdom of God, ni kwamba nimejenga nini vizuri, ni kwamba watu ambao Mungu amelipa ni wazuri, na ndio maana sasa watu tunakuwa nao wengi watenda kazi, na ni kwamba ni kazi Ako free kufanya kile ambacho anataka. Ni kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu huko nyuma kuna kitu ambacho amejenga very good background, ni kwamba very good foundation, sorry, na ni kwamba kule hiyo kazi ambayo anasema kuifanya anaifanya vizuri bila shida yote, na ni kwamba anajenga, is building, anajenga watu, anafanya watu. Kwa hivyo unakuta kwamba anapoendelea hivyo ni kwamba Mungu anatukuzwa, kwa sababu hiyo ilikuwa the aim, na ni kwamba ikifikia pale atakuwa pia na nyumba yake nzuri, kama ataamua kukaa Mombasa na nyumba yake nzuri na familia yake, kwa sababu already ni kwamba kuna pesa ambazo alikuwa anapata ambapo amezipangia vizuri. Si kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba lazima mpaka tuwe na that, ni kwamba na that ni ndani yetu, ni kwamba tunapoenda kule ni kwamba we need something to support kila ambacho Mungu anataka tuwe nayo. Na ndio maana tunapolenga ile ambayo tunasema ni kwamba mpaka tuwe na kingdom minded ndani yetu, si tu kuwa tu mfanyabiashara mkubwa Mombasa. Hapana, ni kwamba takana kwamba tulenge tuendeleze ufalme wa Mungu in our businesses. Hakuna mtu ambaye anaketi tu, ni kwamba tunaweza kuangalia watu wetu na kisha kwamba kila mmoja wetu ni kwamba anafanya kazi na anafanya kazi vizuri, si kazi ambayo tumefungwa ndani, tumeajiriwa na Wahindi wanatufuka kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuonekana Sunday peke yake, tukija tumechoka tunasinzia. Hiyo si mambo makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni kwamba Bwana apate kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana mpaka tulenge yale malengo, ni kwamba tumwambie Mungu atusaidie, ni kwamba we need to change how things are and we can change. We can change vile mambo inavyosonga. Nilikuwa naambia watu mfano tu ambao biashara kama biashara hizi ambazo za kuku. Ukifuga kuku ni kwamba kwa kuku 100 unapatanga profit ya shilingi 5,000 kwa kuku 100. Bwana asifiwe. Na ni kwamba na ukichoma kuku moja, wale ambao wanachoma pale wanapatanga shilingi 150. Na ni kwamba tunaweza kuestablish biashara ya kuku. Ni kwamba biashara ya kuku kama mtu anaweza kufanya nayo, ni kwamba akasema kwamba sasa mimi nitatafuta nyumba pengine Butatu, pengine Kashani, hizo ndo maeneo kuna nini, pengine Machaoni, kwa sababu kuna maploti bado ziko rahisi, nauza 400 ama 500,000. Na ni kwamba ukasema kwamba mimi nataka nikafuge kuku 3,000. Nataka kufuga kuku 3,000. Ukifuga kuku 3,000 ni kwamba katika hizo kuku 3,000, kwa sababu utazigawanya katika wiki moja na nusu, wiki moja na nusu, wiki moja na nusu. Ni kwamba unapofuga hivyo, ni kwamba unautafuta vijana ambao wako church. Tunalenga church, tunalenga watu wetu wa church, vijana watu wakitoka university ama akitaka kwenda college, jambo la kwanza kufundisha jinsi ya kuchoma kuku. Na si kazi rahisi kuja kusoma kuku. Kwa ni ngumu kuchoma kuku kweli? Kuchoma kuku ni ngumu. Kubali kupindua pindua tu hivi na kupindua na kuweka hivi ni ngumu kweli. Kwa hivyo vijana wetu wale tunawaambia hata kama tunaenda college, wanaweza asifiwe. Tuchome kuku mwa upate pesa. Kuku moja ni 150. Akichoma kuku tano 750. Si ndivyo? Alafu kwa sababu mimi nimeanza hii biashara nataka tu shilingi 50. Sina 50 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kijana si ndio nimenunua, nimempa jiko, unajua hana kitu, kijana hana kitu. Si mimi naanzisha biashara. Biashara ya kuchoma haianzishi, nataka mambo mengi, ni jiko tu na makaa. Bwana Yesu asifiwe. Jiko na makaa. Kifanya jiko na makaa, safari inaendelea mbele. Sasa ni kwamba tunaanza kufundisha, tunaweka hiyo jiko na makaa, tunakuonyesha. Tuna watu wengi tu ambao wanajua kuchoma. Tunaambia tu kaa hapo wiki moja ujue jinsi ya kuchoma kuku. Tunakupeleka pale kwa mtu mmoja anajua kuchoma kuku, unakaa tu hapo, unakaa tu, unakaa unamsaidia. Na marafiki wengi sana nakwambia wewe ukaa hapo, tukuona tu jinsi ya kuchoma. Anachoma huko ukiangalia, alafu tunamsaidia kuchoma, alafu jinsi ya kukata, alafu jinsi ya kupakia. Kwa hivyo ni kwamba akichoma zile kuku, na maeneo tu ni mengi, ni kwamba akichoma zile kuku 5,000 anapata 150 kwa kila kuku, 750. Lakini watu wengi ambao wanachoma kuku wanachoma kuku 10. Kwa hiyo ni kwamba akichoma kuku 10, wewe kitu unataka tu ni shilingi 50, kwa sababu wewe unaanza zile biashara zako pale.
Ni kwamba kwa sababu unafuga kuku pale utatu ama pale katika nini pale kuku 3,000, hawa vijana watakuwa wanakuchukulia kuku kumi kumi, wanakuchukulia 100 kwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo 100 kuchukua utakuwa umepata 50 bob. Kwa hivyo utakuwa unapata 500 kila siku kwa umeketi nyumbani. Unaketi nyumbani unapata shilingi ngapi? 500. Na kule unaemploy vijana wawili kule. Utatu ambao wanaendeleza zile biashara za kuku kule. Ni kwamba ukieleza pale vijana wawili utawalipa aidha 15,000 ama 20, kwa sababu kwa kila mwezi, kwa sababu kama kuku moja ni kwamba kuku moja unapata nao shilingi 50. Kwa kuku moja ukiuza unapata shilingi 50. Kwa hivyo kwa kuku 3,000 ukiuza kwa mwezi mmoja unapata pesa ngapi? Hiyo ni profit. Kuku 3,000 ukiuza kwa mwezi unapata pesa ngapi? Wale wanafanya mahesabu. Sio na hesabu ni rahisi. 3,000 multiplied by 50. 150,000. Kwa 150,000 unachukua 20,000 unampa kijana mmoja, 20,000 kijana wa pili. Unabaki na 110,000. Hiyo nyingine 15,000 unaweka, unapata 125,000 per month. Na wewe hufanyi kazi. Unaketi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nilikuwa nataka kwa employ vijana wa kanisani. Unajua nazungumzia about employment the church. Bwana Yesu asifiwe. Employment. Kwa sababu nataka kwamba wale vijana wakiwa pale wasikose ushirika, wasikose ibada, hiyo ni malengo yako. It is not about even the profit. Kwa hivyo ni kwamba wakati unapofanya hivyo ni kwamba kwa sababu sasa utakuwa unauza kwa nini moja, kwa wiki moja unauza kuku 700, kwa sababu kuku zile 1,000, kuku zile 3,000 umezigawanya 1.5 week, 1.5 week na 1.5 week. Kwa hivyo ni kwamba within 10 days unauza, within 10 days unauza, within 10 days unauza, kwamba kila siku wewe unauza kuku. Na kwa sababu udepend na vijana hao peke yake, ni kwamba utakuwa unatafuta oda zingine. Ama Mombasa oda za kuku si shida. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mombasa oda za kuku si shida. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuanze kufikiria mambo ya biashara, kwamba how can we employ our people? Ni kwamba our people ni kwamba wawe well employed. Ni kwamba kazi za kuanzia asubuhi tunaenda kwa muhindi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tuanze katika mawazo yetu kuanza kuachana nazo, kwa sababu ni kwamba hatuwezi ku make an impact wakati ambapo ni Sunday peke yake unakuja church, hizi siku zingine zote ni kwamba tuko employed. Ndio maana sasa ni vizuri kama church ni kwamba lazima tuanze kufikiria. Nimeweka tu mfano miwili about the saloon na mfano miwili about kuku. Na ndio maana these things are possible. Nothing is impossible. Hata kama una pesa unaweza kuanza pole pole. Unaweza kuanza na 100, ukaenda 200, ukaenda 300, hakuna mtu atakuharakisha. Lakini hapa vision ni kwamba ni kuanza na 100, within 5 years nataka niwe nimefikisha kuku 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hapo tutakuwa tunasaidika. Ndio maana sasa tunakuwa na watu wengi ambao ni kwamba they are kingdom minded. Ni kwamba hatuendi tukafunga watu kwetu kazini, hapana. Ni kwamba tunaanza kufikiria tu mambo vile tutakavyofanya ili kwamba tuweze kupata watu wetu ambao they can have an impact. Tuwe na impact katika dunia hii. Ni kwamba tukiwa tunawaza vizuri, ni kwamba vile tutakavyoiendeleza injili, kwa sababu injili bila pesa, injili haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja? Injili bila pesa haifanyi nini? Na hapa ndipo tunaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wacha tuendelee katika kitabu cha Ibrania. Tano ulisoma pale kweli.
Waebrania
Kwa tunajifundisha kwa the tabernacle. We, time yangu hata sijui inaendanga vipi. Waebrania 9 mstari wa kwanza mpaka 10, tunaangalia the tabernacle part 5. Waebrania 9:1 mpaka 10.
Waebrania 9:1 mpaka 10 inasema, basi hata agano la kwanza lililokuwa Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, ilipokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya mwonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo Patakatifu pa Patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kuelezea habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo.
Anaposoma tunaangalia hapa kwa sababu inaelezea kuhusu hii vile inaendelea.
Nasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi ya kutokujua kwa watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilisimama. Nasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa angali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sanduku la dhahabu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili huu. 10 nasema na kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili huu tu vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo ya.
Amen. Na maiki yako sijui yale inasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa tunajifundisha hii sasa, ni kwamba leo tunasema what next? Ni kwamba hapo katika Ibrania 10 kuanzia mstari wa 19. Sasa ndio maana tunaanza kuangalia hasa Mungu anataka kufanya nini. Tushajua hii sasa about vile ilivyo inapangiliwa. Sasa kwetu sasa Mungu anataka kwetu tuanze kufanya vipi? Ni kwamba ndio maana tunaweza kuyatekeleza mambo haya ambao anatuelezea. Kwa hivyo katika Ibrania 10 mstari wa 19, ningependa tusome katika Ibrania 10 mstari wa 19 mpaka 25. Ni kwamba ikiwa tumepata kujua jambo hili, sasa Mungu anataka kufanya nini?
Ibrania 10:19 nasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri ya kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa kuwa ni kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Kwa nasema kwamba mstari wa 19, therefore brothers, since we have confidence to enter the most holy place, since we have the confidence kupaingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujasiri wa kupaingia mahali hapa. Tunakumbuka vile tulisoma katika Waebrania 4 Mstari wa 15. Hebu nieleze kama naweza kupata za kusoma. Ni kama Mungu anasema kwamba tuingie hapa tukiwa na ujasiri. Hapa watu walikuwa wanaingia wakiwa na uoga mwingi sana, lakini hapa sisi tunaingia na ujasiri kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu Kristo Yesu, the mercy seat. Ni kwamba yeye anasema tukaribie kwa ujasiri kwa sababu tukiwa ndani yake tuko safe. Ni kwamba unajua hapo ni unaingia unakufa, lakini sasa Yesu anasema kwamba sasa wewe unaweza karibia kiti cha rehema. Ni kwamba kwa ujasiri, kwa sababu Yesu anakukaribisha pale. Anapokukaribisha sasa upaingie na ujasiri. Soma pale dakika kama pata.
Ibrania 4:15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukiana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji.
Imekuwa tunakaribia hii kiti cha rehema na ujasiri. Na sasa hapa Waebrania inaendeleza katika mstari wa 19 inasema kwamba therefore brothers, since we have the confidence, we have the confidence to enter the holy place. Tuna ujasiri wa kuingia pale patakatifu. Kila mmoja wetu tena tuna ujasiri, na ndio maana Kristo alifanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Ni kama tunaweza kufikia Mungu bila shida. Kila ambacho kilikuwa hakiwezekani pale nyuma, sasa hivi katika Kristo Yesu inawezekana. Anapokuja ingia na ujasiri, njoo na ujasiri kwa Bwana, utapata rehema. Aliye na ukaribisha kila wakati. Ni kwamba njoo kwa ujasiri, usiogope. Ni kwamba njoo na ujasiri. Anasema kwamba tunapoingia katika ujasiri, tuende the most holy place by the blood of Jesus. It is only by the blood of Jesus. Kwa sababu pale walikuwa wanaingia na nyama ya mnyama na damu ya mnyama. Tuko pamoja? Nataka tuelewane vizuri, kwa sababu usipopata hapa vizuri hautaelewa. Ni kwamba hapa katika agano la kale, ni kwamba hapa wakati hii ni ng'ombe ilipokuwa imechinjwa hapa, kulikuwa na damu inachukuliwa na makuhani hapa, inaletwa hapa. Na ni kwamba sasa hapa kwa sababu tunapaingia, ni kwamba anasema ujasiri wetu tunaingia kwa sababu ya kile kilichofanyika. Ni kwamba tunaingia kwa sababu ya damu ya Yesu. Ni kwamba damu ya Yesu kwetu inakuwa ya muhimu sana, na ndio maana tunaingia pale na ujasiri, kwa sababu ni kama sisi tumepakwa damu ya Yesu Kristo. Ni kwamba damu ya Yesu Kristo imetufunika, na ndio maana sisi tuna ujasiri wa kupaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana kama Mkristo hawezi kuogopa chochote, hauogopi wachawi, hatuogopi paka, hatuogopi nini. Ni kwamba ndio maana usitaka kuanza maombi, usize kukemea vitu ati kutoka katika jina la Yesu mpaka akipita toka, sijui nini toka. Hiyo ni mambo ya wewe ndugu, ukiwa na ndani ya damu ya Yesu Kristo umelindwa vizuri. Na ndio maana Kristo atakaye kukaa na pepo ndani. Ni kama tuko pamoja. Unajua tumebadilisha injili, injili inakaa kama vitu vingine. Kila siku tunatwanga mapepo. Kwa Kristo atakaye mapepo ikae ndani yetu. We can be attacked from outside. Lakini mapepo kuishi ndani yetu tukifikiria ni revival, that is not revival. Hiyo ni shida. Ni kwamba mahali kuna ulinzi, kama askari wamelinda hapa ndugu, na kuna mwizi hapa ndani. Sasa askari walikuwa wanafanya nini? Sinauliza swali. Kama askari wamelinda hapa, wamezunguka hapa, na wewe wako hapa ndani ya hii church, wale askari wako na nguvu kweli?
Hawana
Eh?
nguvu ya kazi.
Hawana nguvu ya kazi. Sasa ni kwamba hadi tumedharau damu ya Yesu Kristo kiwango ya kwamba unajua tukipewa damu ya Yesu Kristo imetuzunguka wapendwa. Haitakiwi tunyonge usiku na pepo. Hadi hii damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Hadi tunazungukwa na malaika. Na ndio maana ni ufahamu tu kwa Kristo tutapata kujua. Ni kwamba wakati tunatolewa mapepo nyingi kanisani, it is not a revival. It is how the church is weak. Ni kwamba kwa hivyo kanisa ikitolewa mapepo nyingi, Yesu asifiwe. Najua injili yangu watu hawaipendi kwa sababu nahubiri opposite. Najua watu wanasema revival ni wakati watu wote tutolewa mapepo. Ndugu, mimi nikutoa pepo mara tatu, kuna shida. Unatoa leo, ngojee tena nikutoe wiki ijayo, tena kutoe wiki ijayo. Mpaka naanza kujua kitu gani kinasababisha mapepo kukaa ndani yako. Because mali kwani wewe ukikaa, yule ambaye ako ndani yetu ni Yesu. Na Yesu ako na nguvu. Pepo itapataje nafasi ya kuishi kwako tena? Ni kwamba na katika Biblia kuna Mkristo yote alitolewa pepo. Vizuri kujiuliza, kuna pepo yote ambayo ilitolewa mpendwa ambaye ameokoka katika kanisa? Tuende tusome Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mpendwa alitolewa pepo, wewe ndio unionyeshe. Hadi mpendwa huyo ameokoka, alafu anatolewa pepo. Hizi ni sarakasi ya shetani kutuonyesha kwamba tuna nini. Lakini the church, wale watu walikuja wageni ndio waliweza kutolewa mapepo. Lakini sasa ni kwamba kama tunatolewa pepo kila Jumapili, watu wengine sisi tunatolewa mpaka pepo kila saa. Kwa sababu unajua mentality tuko nayo ni kwamba ndugu, hata tukiweza kuombea, mimi nagonjeka malaria mpaka nikemee pepo. Sasa nigonjeka malaria, pepo inatoka wapi? Sina kuwekea tu mkono kwa imani, ndugu, ugonjwa wa malaria. Tusalimie jirani yako, mwambie Mungu atusaidie tu. Yaani mimi ukiniombea, ukinianza kuniombea, pepo toka. Sasa mimi niko na pepo wapi sasa? Yaani hiyo ndugu nimekuja kwako ni uniombee. Sasa baada ya kuniombea kuniwekelea mkono nipone, unakemea pepo ndani yangu. Nasikia kuna wahubiri wengine mpaka wakusukume, hebu ndugu yetu njoo hapa kidogo. Yaani kama ukianguka wewe, hii si muujiza. Nisikia huko nyumbani, sikia hapa Mombasa. Angalia huku ndugu, nataka kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia huko nyumbani, ndugu, si hapa Mombasa. Sasa huyu mhubiri anataka wewe kama utolewe pepo. Sasa kitu anafanya, akemea pepo katika jina la Yesu, toka! Toka! Mpaka ndugu aoge huko ndio muji. Wapendwa, tuko katika harakati ambazo si nzuri. Ni kwamba mtu wa Mungu anahitaji tukaweza kubadilisha hii mambo. Ni kwamba ndani yetu sisi tumeingiwa na damu ya Yesu Kristo, tumepakwa na damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana sasa hata tukimwambia ndugu, kwa sababu kila kama Mungu anataka kumnini, si lazima muwekelee mpaka ndugu anakosa balance. Hapana, tunamwombea tu hivi. Kama ni roho wa Mungu, ndugu ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sisi wahubiri hadi tunasukuma ndugu, keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wenyewe pia wanataka wakemewe pepo. Kama tumeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba takani pepo ukaa ndani yetu. Kama sisi tumeokoka tunatembea na Yesu, ni kwamba takani pepo ukaa ndani yetu. Na tunapoenda mahali, jua kwamba shetani si shida. Ni kwamba unaoperate katika ulimwengu ambao unajua kwamba Mungu ako pamoja nami. Wakati wa kuanza maombi, usianze na kemea pepo na haribu anga ya mapepo. Sema tu ya kwamba Mungu nashukuru kwa sababu uwepo wako uko pamoja nami. Sasa ni gani nzuri? Kukemea hewa, kuitakasa hewa, ama siulize jirani yako ni gani nzuri? Unajua mentality yetu tunajua kuna pepo na hakuna Mungu. Yaani unajua Mungu anasema mahali tumekutanika watu wawili ama watatu kwa jina lake, ni kama Mungu ako pamoja nasi. Na ndio maana tutakana tuokoe katika yale environment, tusiangalie watu tu. Tukiangalia watu tunajua wana pepo. Hata tukiangalia mtu yote ana pepo. Na sasa watu ukiwaombea kanisani wasianguke, hawa watu wako hawana nini. Kwa hivyo ni kwamba tunaanza kugeuza hiyo, nasema kwamba Mungu tusaidie, ili kwamba tuweze kujua mapepo wanapokuwa wengi kanisani, it is not a revival. It is not a revival. It is the opposite. Kama watu mapepo hakuna, sasa kanisa liko sawa. Lakini kama tumejaa mapepo sisi, atasikia kanisa la ile hata pasa atolewa pepo. Utasikia hadi watu wanatoa pepo kwa nafasi. Sasa mtakuwa mko wapi? Hadi pasta amepagawa, washirika amepagawa, kila mmoja amepagawa. Tunasema ni revival.
Hiyo si revival. Mimi hiyo revival hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba tunaingia pale na ujasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumezingirwa. Ni kama Mungu alisema kwamba tumezingirwa, anasema katika kitabu cha Ayubu ni kwamba tumezingirwa na moto. Kama tumezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu tuseme, ama na moto, kama tumezingirwa na moto, shetani ana nafasi wapi ya vile kuketi ndani yetu? Na ndio maana tunafundisha watu wetu, si habari ya kutolewa pepo kila Jumapili, hapana. Ni kwamba tunafundisha ndugu, ukiokoka itakana wewe usiishi na pepo, usione ndoto mbaya za kufukuzwa na simba, unafukuzwa na nini. Ni kwamba kama anafukuzwa na simba usiku, anafukuzwa na nini, anaanguka kwa mlima, tunamwambia ndugu, ni kwamba kuna kitu wewe unafanyanga. Tunaangalia TV ya mashetani. Ndio kuna unaangalia TV ya mashetani. Moto. Sasa kama unaangalia moto na mistari yako masaa mawili kwa moto, moto unarushwa huko, kwa nini usione pepo usiku kama unafukuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko mzuri katika nini ya Mungu. Ndio maana sababu anasema tukaribie kwake tukiwa na ujasiri kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 6 anasema kwamba by a new and living way open for us through the curtain, that is the body. Kwa hivyo ni kwamba ile curtain ambayo inagawanya, curtain ambayo inagawanya the Holy of Holies, ilikuwa inagawanya na curtain kubwa, lakini saa hii ile curtain inasema sasa ile sio na curtain, lakini sasa ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Kristo unagawanya ile curtain ya madhabahu na the holy place na the holy of holies. Ni kwamba ni curtain, na ile curtain sasa ni kwamba ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo naendelea kusema ni kwamba katika pale tunapoingia mstari ule wa 22. Sema 22 dada yetu.
Waebrania 10:22 inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli, utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Amen. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa anasema kwamba sisi we have been privileged to enter the Holy of Holies. Sasa tumejaliwa ndugu kuingia pale patakatifu kwa watakatifu. Si ndivyo? Tuko pamoja. Tumejaliwa kuingia pale patakatifu kwa watakatifu kwa watakatifu. Si kama watu wapati. Tumejaliwa kuingia patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuingia patakatifu. Kwa hivyo ni kwamba kama tumejaliwa sasa, ni kwamba nasema mambo haya tekena tuyatimize. Mambo haya ambayo nitakutaja dakika chache tu, kama dakika 5 hivi alafu nimalize. Ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba we need to draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith. Number one, it is to draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukaribie tukiwa tuna mioyo ambayo ni kwamba ni safi. Tukaribie tukiwa na mioyo ya mioyo safi. Ni kwamba ikiwa kwamba sisi tuna assurance, tuna siko kusema sema leo kusoma hiyo nipata vizuri kwa Kiswahili. 22.
Nasema na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani,
Tukaribie wenye moyo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribie hiyo kiti cha enzi tukiwa na moyo wa kweli. Yaani ndugu, unakaribia pale ukiwa na moyo wa kweli. Ni kwamba endelea.
hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri. Nasema na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani,
Kwa utimilifu wa imani, moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Tunaingia patakatifu watakatifu na moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Sasa Mungu anasema ukikaribia hapo, tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani, kwa sababu tunaingia patakatifu watakatifu na tunataka kukutana na Mungu. Kwa hivyo tunaingia pale Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako moyo ni mweupe, kwa sababu nataka kukutana na Mungu mwenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Tuko pamoja? Hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, penye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Sasa tukiingia katika the Holy of Holies, kwa sababu hapa ni mahali ambapo natamani Mungu akapate kutuhudumia. Aya namba 2, endelea ule mstari dada yetu.
Hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Amen. Hali tumenyunyuziwa mioyo. Namba 2, our hearts sprinkled to cleanse us from guilt conscience. Ni kwamba tumenyunyuziwa mioyo yetu, imenyunyuziwa. Rudia pale dada yetu, mioyo yetu imenyunyuziwa. Kiswahili nasema vizuri sana pale.
Hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Amen. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Ni kwamba na tuingie pale na mioyo ambao ni kwamba good conscience. Conscience ni dhamiri. Unajua kila mmoja wetu tuko na dhamiri ndani yetu. Dhamiri inaonyesha jambo mbaya ama nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kwamba tuwe na dhamiri safi. Unajua kuna watu wanaingia katika mahali lakini dhamiri yao si sawa. Ndio maana huwezi kupokea kitu. Hapo tunakaribia katika patakatifu patakatifu. Unataka kukutana na Mungu, ingia na moyo wa kweli ambao ni kwamba na ukiwa na utimilifu katika imani, ni kwamba na wewe ingia pale ukiwa na dhamiri safi. Tuko pamoja? Kwa sababu unakaribia Bwana, unamkaribia Mungu, na ukiingia pale utapokea Bwana kile ambacho Mungu anakusudia. Namba 3, endelea pale yetu. Namba 3, namba 3.
Sema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu.
Oh, sorry, na hiyo nyingine kwamba ni kwamba number 3, our body should be washed with pure water. Our bodies, number 3, our bodies should be washed with pure water. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miili yetu ikiwa imeoshwa na maji masafi. Katika Agano la Kale walikuwa wakiingia katika hekalu walikuwa ni mpaka waoshwe. Hapo ndio maana tuko pale na bronze river. Tuko pamoja? Waoshwe wakuwe safi. Lakini saizi ni kwamba tunaoshwa na neno la Bwana. Neno la Bwana kwa katika kitabu cha Efeso, I think the 5 verse 25 ama 26 pale. Sema kwamba we are being washed by the word of God. Kwa hiyo kwamba lazima tuwe na washed by the pure water. Tumeoshwa vizuri, ndio maana tunapoingia pale patakatifu patakatifu. Number 4, endelea yetu kabla ya kwenda kumaliza.
Nasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke.
Na tushike sana ungamo la tumaini letu lisipate kugeuka. Number 4, let us hold unswervingly to the hope we profess. Ni kwamba ukiwa tumeshika kabisa ungamo letu, pia ni kwamba hatuachilii. Tukila kwa tumeshika, tumekishika na hatukiachilii. Endelea na yetu.
Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Amen, tujengane sisi kwa sisi. Kwa hiyo kwamba tunapokuwa pale nasi tamani kwamba tuwajenge ndugu zetu, ni kwamba tuspur one another towards love and the good deeds. Hiyo ni number 6. Number 7 ya mwisho. Endelea mstari wa 20.
Nasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mionavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Ni kwamba tusipate kukusanyika. Na ndio maana tunapoingia katika the Holy of Holies, jambo moja ambalo litakaosababisha sisi kunini pale ni kwamba tutatamani sana kuwapenda ndugu zetu, kuwatia moyo, na ni kwamba nakusema kwamba ndugu, tusikose ushirika. Ushirika ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika ni muhimu. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, nisaidie Baba, ni kwamba Mungu natamani katika maisha yangu ni kwamba Baba nikaweze kutembea na wewe, ni kwamba Baba nisaidie.
Kwamba Mungu nikapate kuwa ni kielelezo, nikapate kuwa ni kielelezo ndani yangu, ni kwamba ili ya kwamba Baba unapotaka nikapate kukuabudu, nikapate kuabudu ikiwa na moyo wa kweli, nikapate kuabudu ikiwa Baba na utimilifu wa imani, nikapate kuabudu ikiwa kwamba Baba nimepata Baba kupata tumaini ambalo haliwezi kutingika. Baba ni asante Bwana, simama pamoja nasi, wacha tunyunyiziwe maji masafi, ili kwamba Baba tukapate kutembea na wewe. Asante Kristo, kwa sababu najua pamoja nasi. Uinuliwe Baba na pia utukuzwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu makofi mazuri.